Nje ya gereza kuu la Kamiti ambapo wengi wamehukumiwa miaka mingi zaidi, ndio tunakutana na familia hizi zikisubiri kuonana na jamaa zao. Hapa ni ada mara kwa mara, lakini kunao ambao kuonana na jamaa waliofungwa ni jambo la nadra. Nakumbana na familia ya Francis Kibe ambao ni Maureen Waithera na mamake Hopentia Wanjiku wakipanda mti nje ya gereza kama ada ya hapa Kamiti. Kwa Maureen hii itakuwa mara yake ya kwanza kuonana na babake katika zaidi ya muda wa miaka 10. Mara mwisho kumuona ni alipokuwa na umri wa miaka 5 akiwa shule ya chekechea alipomtembelea baada ya kuhukumiwa kifungo cha maisha.
Nilikuwa na 5 years.
Alafu ikawaje tena mpaka ukashtukia ameenda?
Then mama kuniambia, aliniambia nikiwa class 4. Nilikuja kujua nikiwa class 4 amefungwa.
Maisha yamekuwa magumu kwake bila mzazi wa kiume.
For girls inakuanga proper ukiwa na father, juu love yetu sana inakuanga kwa father. Sasa ilikuwa difficult juu sikuwa napata hiyo opportunity.
Naye mamake hajafika hapa kwa miaka 5 sasa. Leo ameona mtembelee na kumleta mwanawe ambaye hamkumbuki babake vyema. Malezi yamekuwa magumu kwake kumlea Maureen na nduguye wa kiume ambaye hajawahi hata siku moja kumwona babake. Alikuwa mtoto mchanga wa miezi 5 tu.
Niko na kijana. Kijana unajua ataogopa baba. Na pia msichana, saa ingine msichana ataogopa baba kidogo, imekuwa hard. Pia mapato, unajua alikuwa breadwinner. Sasa maisha yangu ikakuwa ikarudi chini, na hao walikuwa wamezoea maisha mzuri. Sasa ni kustruggle uoneshe pia ni kama wana wazazi wawili.
Tunaingia nao katika gereza. Hisia zilizoje kwa familia hii kuonana na baba yao. Japo Kibe anatumikia kifungo cha maisha, hajaonana na familia miaka hii yote, angetamani kushiriki katika malezi ya wanawe, kuwapa nasaha ingawaje ni vigumu, kwani kuta za jela zinamzuia, na ni siku kama ya leo iliyompa fursa ya kipekee.
Mimi kumlea kwangu ile ningependa kumlea ni vile anaweza kuwa na maisha mzuri. Maisha mzuri ile akiwa huko raia, zile mambo anaweza jitenga nazo. Unajua kuna mambo zingine huko raia zistahili. Na unajua sasa mtu bila kuambiwa na mzazi hawezi jua. Lakini akiambiwa na mzazi anajua kweli hapo niliambiwa na dadi, hapo sio pazuri. Hapo sio pazuri.
Hii leo ilikuwa siku ya furaha kwa wengi waliotangamana na wafungwa jamaa zao. Nyuso za furaha na mapenzi kwa familia zilidhihirika. Ni mfumo mpya wa magereza humu nchini kujaribu kuwaleta pamoja wafungwa kujumuika na familia zao na kuwapa fursa ya kuwa walezi.
Tumeona tukifanya ile ingine yote, elimu, ufundi, michezo, bila kuhusisha familia zao, bado kuna pengo ambayo tumeacha bila kuifunika, kwa hivyo kuisiba. Kwa hivyo tukaonelea ya kwamba wafungwa tukawaitia jamii zao.
Ingawaje jamii imewachukua wafungwa tofauti, wangali wazazi wanaopendwa na familia zao na wangetaka kuhusika zaidi katika kulea na kuwa na majukumu.
Give them advice and whatever. Them missing their father, that fatherly love and whatever. Yeah. So if you are them, it's very much okay.
Na ni matumaini kuwa siku kama leo itakuwepo tena kuyarahisisha maisha ya wazazi na wana wao. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.